Sio kawe. Sio kawe kitu.
Harmonize ameweza kutuonyesha ubabe wa hela. Sasa sijui ndo kufuru, lakini ameweza kumnunulia mpenzi wake gari. Sasa hivi si tunasema mapenzi bulbul, mapenzi yanazidi kina jamani, kwa sababu penzi limeenda spidi sana mpaka Harmonize ameenda showroom kumchukulia Kajala crown mpya. Tumeona clip ya video inayosambaa ikionyesha kwamba anamfanyia surprise tena. Kajala alikuwa ametupia zake, anataka kwenda gym, lakini ndio hivyo tena sasa akafanyiwa surprise, akaweza kupea hiyo zawadi kwa sababu aise ameamua bana Makonde amwagie miela yote bidada huyu. Ndo kwanza hata hawajamaliza miezi miwili, Kajala tayari ameshapatiwa zawadi ya gari, tena gari jipya kabisa. Mzee baba amedondoka showroom akaamua ambless Kajala crown mpya. Sasa ameweza kuandika katika akaunti yake ya IG, akatupostia clip ya video ikimwonyesha Kajala akienjoy akiwa kwenye mlango wa dereva wa gari lake hilo jipya ambalo amezawadiwa na mpenzi wake. Mwanaume ambaye amemuelewa sana mpaka anashindwa kujizuia. Sasa tumeona anaanza kufanya vitu vingi sana kwa Kajala. Sasa sijui vitaishia hapa ama ndo ataenda mpaka amuonge Mtwara nzima, maana huku tunakuelekea Makonde hata haelewi tena somo. Tumeona ameandika love you afu akaweka kimoja cha kopa ambalo limefungwa alafu lina maupendo kibao, lakini pia akaweka kimoji kingine cha kopa na kingine, alafu akamtag @KajalaFrida. Alafu sasa Kajala naye akaja akaposti ile, alafu akaandika love you more baba jamani, alafu akaweka kimoji cha kulia na cha kopa. Hii inaonyesha kwamba mapenzi bulbul, mapenzi moto jamani. Sasa hivi jinsi ambavyo Kajala anaonyesha upendo, jinsi ambavyo pia Harmonize anamthamini Kajala na mambo mengine mengi ambayo anazidi kumfanyia wakiwa kama wapenzi. Sasa hii ishara ya yeye kuweza kumtunuku, sijui ni zawadi ya nini, kwa sababu alizungumza akasema ndo kwanza ameanza, yani kwa sababu ameanza na kumzawadia hiyo kroni mpya kabisa. Sasa siku ya birthday itafata ingine, kwa hiyo sijui inayofuata ni Prado, hatujajua, lakini amemueleza tu kabisa ya kwamba akae mkao wa kula, kwa sababu siku ambayo itakuwa ni birthday yake ambayo itakuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya bidada Kajala, basi mengi yatatokea. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu ajalie kute bado wako wote, kwa sababu haya mambo sasa yanazidi kuwa moto zaidi, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo Kajala ameweza kujishindia crown mpya kabisa showroom, mapesa yamedondoshwa pale, bidada akajipatia gari yake. Na kiukweli I say tusubiri tu, kwa sababu sisi tumesikia kutoka kwenye clip ya video Harmonize mwenyewe akizungumza akisema, naomba hii hapa ikupendeze kwanza, alafu tutafanya nyingine kwenye birthday yako. Ndivyo ambavyo Makonde tumemnukuu na tumesikia sauti yake akizungumza. Sasa sisi kwani tuna tatizo? Sisi wananzengo hatuna tatizo. Ambaye ana tatizo tunajua siku zote sio mwingine ni bidada kutoka Italy. Tunamzungumzia Sara. Sara jamani ndiye anayeumia, yuko wapi? Kwa sababu haya mambo ya kununuliana magari hatukuona kwa Sara. Sara hakuwahi kufanyiwa hivi na Harmonize, lakini tunaweza kusema ya kwamba Sara ndiye alimfanyia Harmonize vitu vingi, na ni jinsi ambavyo tumeona jinsi ambavyo sasa hivi mapenzi yamekuwa ya moto sana. Watu wanasema unajua jamani, Kajala mbona bado hajaaso kiasi cha kununua gari, angetakiwa subiri subiri hata amalize mwaka. Na ni kawaida tumeona mastaa wengi wakiwa na wapenzi wao kwenye mahusiano, basi wanakuwa wanawazawadia vitu vidogo vidogo, at least tu waweze kuridhika na wao waweze pia kuenjoy maisha ambayo na wapenzi wao wanaenjoy, yani vitu kama hivyo. Hatuelewi huwa ni kwa nini, lakini hii pia inaonyesha ni moja kati ya kitu cha kumjali. Itakuwaje basi una mwanamke wako we ni star, alafu anakuwa anatembea kwenye vidaladala, vibajaji, vipikipiki, vimwendokasi, viuba? Huwa haifai, Sound fresh. Sasa ndio hivyo, mwanaume akajikaza, akaamua kwenda showroom, akaamua kumdondoshea mpenzi wake huyo gari kabisa. Na sasa amesema ndo kwanza ameanza na hiyo Crown, alafu tutasubiri mambo mengine yatakuja, tusubiri kwa sababu yako moto, tusubiri Prado ndo itafata kwenye birthday, hatujajua ama itakuwa ni zaidi ya hiyo. Sisi tuko mkao wa kula, tunasubiri tuone hayo mambo na hiyo siku ya birthday itakuwaje. Yaani sisi tunaweka hadi alamu ili tusisahau na kumbukumbu kabisa tunaandika, kwa sababu hawa wasanii hao wana mambo yao, ikifika kipindi hicho wanajidai wana mambo mengi wanapotezea. Lakini Kajala bana, we enjoy tu, kwa sababu Sara Michelotti yeye alijikaza, akaamua tu kusepa, akaamua kuquit, akaamua kukuachia the empire. Kwa hiyo kazi ni kwako wewe kuenjoy bana, na vile ambavyo unafanyiwa, jinsi ambavyo umempata mwanaume ambaye anakuelewa, sijui na wewe unamuelewa pia vile vile, kwa sababu tumeona mapenzi bulbul, mapenzi yanazidi kuwa ya moto, ndo kwanza mahusiano machanga, lakini vitu vingi tunazidi kuviona na sisi tunazidi kujifunza, alafu mengine pia yanazidi kutushangaza. Kama hili aisee limetushangaza wengi kwa sababu hatukutegemea kabisa. Suprise zimekuwa kama nyingi, maana tuliona Kajala alianza kwanza na kupewa zawadi ya iPhone macho matatu, akamaliza hapo, akaja sasa hivi amemzawadia tena gari, akumaliza vizuri akamtoa Paula akampeleka shopping, akumaliza vizuri akaenda kula bata na Kajala Zanzibar. Yani mambo yamekuwa mfululizo, mambo yanazidi kuwa mengi, yanakuwa ya hapa na pale, yani hatuelewi inakuwaje, wakachorana tattoo, matukio makubwa makubwa ambayo Harmonize ametuchapa tu kwa muda mfupi alivyokuwa na bidada Kajala ni matukio makubwa ya tattoo, alafu shopping Zanzibar, mara kununuliana iPhone macho matatu, sasa hivi imekuwa ni gari. Yani anatuchapa matukio haya. Mahusiano haya kiukweli, mapenzi haya yanaenda spidi. Haya mahusiano ni ya moto, tena ya moto sio kitoto. Sasa Mwijaku yeye alikuja pia na fakti yake. Sasa nataka nikusogezee fakti ya Mwijaku kwa haraka kidogo. Alikuja akazungumzia kuhusiana na haya mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, akawashauri kitu. Ni kweli wanapendana, wanaenjoy maisha, wana spend time, lakini kuna vitu ambavyo Mwijaku alihitaji tu wakumbuke. Akaandika haya hapa, hashtag fact. Lengo la mahusiano sio kutembea mmeshikana mikono ama kujipiga selfie pamoja ama kuvaa nguo za kufanana. Hayo mambo ni ya vijana wadogo. Hebu komaeni muwe na magari ya kufanana. Hebu komaa mjenge nyumba nzuri, muwe na date night, msafiri pamoja around the world. Na njia pekee ya kufanikiwa hayo ni kama wewe na mwenzi wako mtaamua kufanya kazi kwa bidii huku mkimtegemea Mwenyezi Mungu. Tengenezeni hizo hela, mpendeni Mungu, komaeni na maisha kimya kimya ili mng'ae hadharani. Yaani wewe na mpenzi wako tu against the world. Oa ama olewa na mtu ambaye atatamani mjijenge zaidi. Ndoa ni moja ya njia ya kujijenga pamoja, kupeana muda na kuwa na ndoto kubwa ya pamoja na kutimiza yale ambayo yalidhaniwa yakashindikana. Maisha ni mafupi mno kuishi na mtu ambaye anaridhika kimaisha mapema. Unaona eh? Ndivyo ambavyo Mwijaku alizungumza na akaeleza kwamba wanatakiwa wachacharike, kununuliana magari, kuandikana tattoo, kununuliana ma iPhone, kwenda kula bata za leo, kesho na kesho kutwa, kupiga maselfie, kupiga picha mbalimbali. Yani hilo sio lengo la mahusiano. By the way, hizo ni just zile tu luxury zingine tu za pembeni ambazo sio za lazima sana. Kwa hiyo akawa anazungumza, akawadondoshea fact tu na kuambia kabisa ya kwamba wanatakiwa kisha kabisa ya kwamba huo muda wa kupiga picha basi wanatengeneza maisha, wanatengeneza magari ya kufanana, wanajenga mijengo, wanatengeneza biashara, alafu wanaenjoy wao kama wao, sio kutuonyesha sisi. Kwani sisi tuna shida gani? Mwijaku anatakiwa tuachie bana, sisi tuone jinsi ambavyo penzi linazidi kutaradadi na tuendelee kuenjoy jinsi ambavyo na wao wanaenjoy. Ndio kwanza jamani, kumekucha. Sijui itakuwaje kwa sababu hili penzi ni la moto, halina hata miezi miwili. Tukifika miezi 6 sijui itakuwaje, maana itakuwa ndo kwanza nusu mwaka. Mimi kazi ni macho yangu tu, na wewe kazi yako ni kufanya kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Bongo Touch, alafu unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification ili uzidi kupata update mbalimbali na mastori yote ya moto ambayo yanakujia kupitia channel yetu ya YouTube. Mimi ni entertainer wako Ania, na bye bye.